Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Septemba 7, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Kianza hapa nyumbani, mzunguko wa tatu wa ligi kuu Tanzania bara unaendelea leo, ambapo katika uwanja wa Manungu Turiani Morogoro, wakatamiwa Mtibwa Sugar watawakaribisha Ihefu kutoka Mbeya majira ya saa 10 jioni, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiumana na watoto wa Kinondoni KMC katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku. Simba wanaingia katika mchezo wa leo chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola baada ya jana kuvunja mkataba na kocha mkuu Zoran Maki ambaye jana hiyo hiyo alitambulishwa na klabu ya Al Ittihad ya Misri kuwa kocha mpya wa timu hiyo. Na katika michezo ya hapo jana, klabu ya Yanga sasa imecheza takriban michezo 40 mfululizo bila kupoteza baada ya kutoka sare ya magoli 2-2 na Azam FC, huku Yanga wakikosa mkwaju wa penalty. Kwingineko, waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo Mohamed Mchengerwa ameliagiza Baraza la Michezo Tanzania BMT pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kukutana na kufanya tathmini ya mwenendo mbaya wa timu ya taifa ya Taifa Stars kutokana na matokeo yasiyoridhisha baada ya kushindwa kufuzu michuano ya CHAN, kisha wapeleke ripoti ndani ya siku 14 zijazo. Pia Waziri Mchengerwa ameagiza Baraza la Michezo Tanzania BMT kufuatilia kwa undani pambano la bondia Hassan Mwakinyo lililofanyika nchini England Septemba 3 na Mwakinyo kupoteza kwa technical knockout katika raundi ya 4 dhidi ya Liam Smith likiwa na muonekano unaoleta ukakasi. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza, mara ya mwisho klabu ya Yanga kutoa taji la CECAFA Kagame Cup ilikuwa mwaka gani? Na jibu ni mara ya mwisho Yanga kutoa taji la CECAFA ilikuwa ni mwaka 2012. Na kati ya waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Maxon Longole, Dani Mbunda na Junior Junior Musa. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, nani alikuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga alama 10,000 kwenye ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA? Unaweza kujibu swali hili kupitia mtandao wa kijamii wa East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, shirikisho la soka Tanzania TFF wameendelea na utaratibu wa kuweka wazi orodha za sajili za timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa Afrika, ikiwepo ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, ambapo Tanzania inawakilishwa na klabu ya Simba, Yanga, Geita Gold pamoja na Azam FC. Katika usajili wa wachezaji wa klabu ya Yanga uliopitishwa na CAF kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, orodha hiyo inaonyesha mchezaji Crispin Ngushi ndiyo mchezaji pekee ambaye hakupitishwa na CAF katika kikosi hicho kutokana na Young Africans kushindwa kumsajili kwenye mfumo wa usajili wa ndani wa TFF na FIFA Connect. Na kusisitiza hili tu ni kwamba hata jina la Tuisila Kisinda pia halipo. Na nyota wa Manchester City Erling Braut Haaland amekuwa mchezaji wa kwanza kufikisha magoli 25 katika michezo yake 20 ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League baada ya usiku wa jana kufunga magoli mawili kwenye ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Sevilla. Na nyota wa PSG Kylian Mbappe Lutin amekuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufikisha magoli 35 akiwa na miaka 23 na siku 260 baada ya kufunga magoli mawili katika ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Juventus, akiivunja rekodi ya Lionel Messi la Pulga alifikisha magoli 35 akiwa na umri wa miaka 23 na siku 308. Sasa ligi hiyo itaendelea tena usiku wa leo, hatua ya makundi kwa michezo 8 kupigwa. Upande wa touchline leo tupo na mshindi wa tatu wa mwezi August wa East Africa Radio Fantasy League baada ya kukabidhiwa zawadi zake chini ya udhamini wa DStv Tanzania.
Na waambiaje watu ambao bado hawajaanza kucheza EA Radio Fantasy League au ambao hawajajiunga, wape experience ya kile ambacho una kifeel kwa sasa?
Mimi naona unaongeza kitu wala hupunguzi chochote kwa sababu ni mchezo ambao unatumia zero cost. Kwa hiyo ni kuwa na smartphone yako tu unafanya vitu vikubwa. Unafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi nipo pia morali wa kuendelea kucheza zaidi. Kwa hiyo mimi nawasihi tu kwa sababu ni zero cost, haumii, hauvunjiki mguu, endelea kucheza kwa kutumia akili tu na kuwa mwanamchezo. Sio kwamba kila mtu anaweza kufanya, ni kwa kutumia akili na kuwa mwanamchezo.
Na kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.